Ndio. Tumesikia pia kwamba kuna wachezaji ambao Tabora waliwasajili dirisha hili lakini hawataweza kucheza kutokana na swala la vibali. Je, hizo habari umezipata pia?
Hapana, sijapata. Na hata wachezaji ambao nimewasikia Tabora wamewasajili, nafikiri wamechukua Uganda wawili. Mmoja ni Akandwa nao ambaye nishawahi kumuona, alishawahi kucheza Mlandege kwenye Mapinduzi Cup. Na aliwafunga Simba kwenye ile fainali ya Mlandege dhidi ya Simba. Akandwa nao jamaa fulani hivi, mshambuliaji wa pembeni wa Kiuganda. Kwa hiyo sina taarifa nyingi juu ya usajili wa Tabora.
Yeah, wanasema kwamba Tabora wamekosa vibali vinavyogharimu milioni 20 kwa ajili ya kuweza kuwalipia hao wachezaji ambao wamewasajili.
Sasa hiyo itakuwa ni juu yao, sio tena juu ya Simba. Ni Simba hawezi kuwa anashughulika na swala la vibali vya wachezaji wa Tabora. Ni wao Tabora wamejiandaa vipi, wamesajili wachezaji wameshindwa kulipa vibali, hawapo tayari kuitumikia timu, ni juu ya Tabora, sio issue ya Simba. Yes, Simba jukumu lake ni kujiandaa na hiyo mechi, kuangalia mbinu gani zitaweza kumsaidia kuadhibu Tabora, ikiwezekana waondoke na alama zote tatu. Hiyo issue ya kwamba sijui mchezaji hajalipiwa kibali, sijui hawezi kucheza, hiyo haimuhusu Simba. Kwa hiyo ni juu ya Tabora yenyewe, na hata Tabora hatakuwa na kumlalamikia. Vibali si mnatakiwa mulipe hiyo milioni 25 waliosema, sasa wamlaumu nani na wao wenyewe ambao. Kwa hiyo hizo ni issue ambazo zinawahusu Tabora wenyewe, watajua wenyewe, haihusiani chochote na Simba.